Kuna siri zimefichwa, kuna damu isiyo na hatia, na nyuma ya urithi.
Shemeji. Mi nadhani muda umeshawadia mimi kuondoka. Nimeshatumia muda mwingi nikiwa hapa, lakini nataka niwahi mjini nikaokoe jahazi, maana kuna vitu vingi navitambua na ambavyo vinanihitaji mimi niwepo kule. Na kitu kingine shemeji, mimi nikushukuru sana kwa jinsi ulivyojitoa kunipokea, kunifadhili kwa kila hatua ambayo nilikuwepo hapa kwako. Sina cha kukulipa, ila Mungu atakulipa pale ambapo umejitoa. Nikushukuru sana shemeji.
Sasa shemu, mbona ni mapema hivyo? Na unafikiri wewe ukiondoka utaniacha na nani hapa? Na tayari mimi nishakuzoea. Naomba nikwambie kitu shemu, toka ondoke hakuniachia chochote. Mimi nilikuwa naomba shemeji, kama inawezekana twende wote mjini, na mimi nitakuwa upande wako.
Shemeji, haumjui vizuri mmeo. Mimi namjua vizuri mmeo. Kama amekwambia wewe ubaki hapa, akukute hapa, alafu akikuona uko na mimi mjini, unafikiri utaniweka kwenye mazingira gani mimi?
Mimi najua shemeji na naelewa, ila mimi nitajua nitazungumza naye vipi na atanielewa. Na labda nikwambie kitu shemu, mimi nitakusaidia pia kwenye ushahidi. Mimi ni mwanamke, kuna mahitaji nayahitaji shemeji. Naomba unisaidie twende wote, hata kwa mguu. Mimi niko radhi, tutatembea.
Sawa shemeji, mimi nimekukubalia, lakini kuhusu ushahidi wala usihangaike nao. Huo ni mzigo wangu mimi. Kwa hiyo tujiandae kuwa tayari, kesho tuondoke.
Sawa shemeji, basi ngoja nimalizie kufua.
Ya ukoo na kila mmoja anapigania mali kwa roho mbaya. Nani ataokoa familia hii? Nani atafungua siri zilizofichwa? Maana kila ukuta unasikia vilio na kila chumba kina historia ya maumivu.
Shem. Shem.
Shemeji. Nilikuwa mbali sana. Kumbe ulikuwa unaniita mimi? Maana kichwa changu kilikuwa cha moto, asikwambie mtu. Haya, niambie lakini.
Shem. Pole sana shemeji yangu, maana nikikuona naona kabisa umebeba vitu vingi kichwani. Vipi lakini mgonjwa anaendeleaje?
Bwana mgonjwa hali yake sio nzuri sana, sio mbaya sana. Lakini cha msingi na cha muhimu anapumua.
Yule mwanasheria aliyekwambia mume wangu mfuatilie, ulishamfuatilia? Maana yule ndo alikuwa msaada wako mkubwa.
Bwana, kuhusu yule mwanasheria kiuhalisia hayuko hapa. Yuko mbali. Na ni process ndefu sana kusema kumleta. Tambua yule kama nilivyowaambia hapo awali, yule ni mwajiri wa serikali. Kwa hiyo aliniambia nisubirie ajaribu kuomba uhamisho ili aweze kufanya nini, akipata uhamisho aweze kuja. Na kuhusu kuniambia mume wako usiwaze, hayo mambo yote yatakaa sawa. Na pia mimi siwezi kuchelewa sana, ngoja nimwaishie huu mkate. Najua ni kama unavyofahamu hali chakula kingine chochote isipokuwa mkate. Kwa maana yake nataka nikambandikie chai nimpe ale, then mimi niwe kazini. Unajua majukumu.
Da. Pole sana shemeji yangu. Mimi nitakuombea kwa Mungu na matatizo yote yataisha.
Sawa basi mimi nikuache.
Sawa, nitakuombea kwa Mungu matatizo yote yataisha.
Haina shida shemeji.
Sawa.
Urithi, mbona umleta maumivu hivi? Tamani amani iwe ndani ya familia, lakini leo machozi ndiyo mbona haki imekuwa mbali? Ninasimama peke yangu gizani, nikiomba ukweli ushinde mwisho.
Habari ya saizi brother?
Salama vipi?
Safi kwema.
Kwema vipi?
Safi. Aisee, samahani, Mimi ni mgeni maeneo haya, naomba kuuliza.
Sogea karibu, mbona uko mbali ndugu yangu?
Sawa sawa. Na naulizia kwa mzee Zola.
Kuhusu mzee Zola hamna shida. Mzee Zola ni mimi. Karibu, kaa kaa kwanza, kaa kaa.
Asante.
Karibu. Asante. Kuhusu mzee Zola yupo. Ndio.
Mwanangu, wewe usiwaze, maana ulipotoka najua ni mbali. Wewe pumzika, si ndio? Mimi natoka naenda hivi, nikirudi mimi nitakupitia. Najua mwanangu umechoka, hata nikisema nitoke na wewe tuende safari hivi nikupeleke hivi, itakuwa so fair. Wewe pumzika hapa, huu mtaa amini kwamba hamna wezi kaka. Hapa ni maskani kwangu mimi. Napoaga mimi hapa kila siku.
Basi sawa, acha nikuamini kwa kuwa ni mwenyeji wa maeneo haya. Alafu pia nimechoka sana na upepo huu naweza nikapitiwa na usingizi. Ukirudi usisahau kunishtua basi.
Ondoa shaka.
Haya, asante.
Juu ya hilo, ondoa shaka hapa nyumbani kaka.
Sana. Haya, asante.
Pumzika kaka.
Haya, asante.
Nakuja.
Haya, poa.
Kuna siri zimefichwa, kuna damu isiyo na hatia, na nyuma ya urithi kuna maumivu. Usiku wa giza vilio vinasikika, nyumba ya urithi moto wake wafifia, watu wa karibu wamejaa hila, kila tabasamu linaficha sumu na fitina. Mtoto wa maskini kashimama peke yake, anabeba lawama ambazo si zake. Wanasema yeye ndiye mwenye makosa, lakini ukweli umefungwa kwenye mateso. Nani atasema kweli mbele ya pesa? Nani atasimama haki ikikosekana? Mioyo watu imekuwa mawe na machozi hayana tena thamani. Urithi umejaa damu na siri. Kila kona kuna kivuli cha huzuni.
Hapa muda mrefu.
Wanamhukumu asiye na haki kwa maneno ya uongo na uchawi wa familia. Haki imelala
Kweli moyo wangu ulikuwa na wasiwasi na yule jamaa.
ukweli umefungwa minyororo ndani ya urithi wa maumivu.
Nilikuwa na mashaka naye. Jamani, nimetokea. Maana tayari nimepigwa.
Kila mtu anaogopa kusema kweli.
Haya mambo hata huku yapo. Kajua tu ni mjini.
Kesi mezani, majaji wanatazama, lakini ushahidi umechezewa kimya kimya.
Sasa hapa nitafanyaje? Nitaenda wapi? Nimetoka kule namwaga mke wangu, nakuja huku.
Msichana analia kwa hofu na aibu, majina ya watu yanachafuka kwa visingizio.
Na anaweza akanitafuta kwenye simu, sijui itakuwaje.
Ndani ya nyumba mishumaa yawaka, wengine wanatafuta nguvu za gizani.
Sawa, Mungu wewe wajua.
Ushirikina umeingia kwenye damu ya ukoo, na kila mmoja anapigania mali kwa roho mbaya. Nani ataokoa familia hii? Nani atafungua siri zilizofichwa? Maana kila ukuta unasikia vilio na kila chumba kina historia ya maumivu.
Vipi mwanangu, kuna mpango mwingine nini?
Ah, mwanangu tulia.
Kama kuna
Ishi nalo.
eh? Yule la mjini mwanangu ujue.
Oh, mwanangu ishi navyo mwanangu.
Mwanangu, mwanangu kwambie kitu.
Eh. Ndio.
Nilikuwa mimi nilikuwa na bonge la mwamba yani. Sio vizuri.
Eh.
Ila mwanangu wewe mtu mbadi sana.
Eh. Ah, sikia Zungu, wewe mwanangu, afu wewe mwenyewe unaelewa situation gani umenipokea katika hichi kijiji. Na ndio umenipokea na ndio umenileta. Na mimi mwenyeji wangu ni wewe, haiwezekani mimi nipate madili huko nikutenge wewe mwanangu. Unanielewa? Wewe mwanangu, mimi siwezi nikakutupa mwanangu Zungu.
Mwanangu.
Hmm?
Ani acha kila kitu niweke fresh, si?
Alafu Zungu, vipi kuhusu ule mzee yule?
Alafu nikwambie kitu. Ukizungumzia swala la mzee, upo sahihi. Mimi nachoona tufanye kitu kimoja. Unaonaje tuende wote kwa mzee?
Ili mradi hizi ngonjera ambazo ukienda wewe anakuletea. Unajua mimi ananichukia kama ananiweza. Nikifika ananipanga hivi, sio nini afu sijua sio hapa hapa nini. Ila kuna tukienda wote. Mzee na imani kwamba tunaweza tukamtikisa tukapata majibu yetu. Kwa yule mzee.
Sikia, au niingie chimbo mimi nikatoe panga langu kama vipi nikija hapa tuondoke.
Nasikiza sasa nikwambie kitu. Saizi mzee pale atakuwa hayupo. Unajua mimi hatua zake zote ninazo hapa. Si umeelewa vizuri? Saizi yule mzee atakuwa hayupo. Kama vipi baadaye, sawa? Baadaye tupange muda twenzetu akiwa amesharudi. Kuna mambo hayo mawili. Aidha atugaie pesa yetu, la hasha tugaie shamba moja tutauliza sisi wenyewe.
Kumbe wale wana mashamba.
Mwanangu ile shamba la bondeni lile kubwa lile. Sawa? Ile shamba sina blaza wako nifikiri shote ndo kanisa ile shamba.
Basi hiyo zungu imeisha hiyo zungu. Mimi kwa kuwa wewe muda unaujua wa kwenda paka kwa huyo mzee, mimi naomba muda sasa hivi umeniambia ni jioni. Mimi jioni nakuja hapa. Mwanangu tuondoke, tusicheleweshe. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako.
Mwanangu ni kama hivyo.
Au vipi?
Fresh kabisa.
Poa mwanangu. Lakini pesa na hiyo tambo lako.
Basi usile usiwaze. Fresh mwanangu.
Bless sana mwanangu. Hivyo yani mwanangu, yani usiwaze wewe mwanangu.
Nimechoka kulia usiku, machozi hayakauki. Natafuta haki yangu, lakini njia imejaa miiba. Baada ya baba kuondoka duniani, aliacha jina na mali nyuma yetu. Lakini leo naona giza moyoni, nikipigania haki yangu kila siku.
Dada, dada, dada samani. Dada samani. We ni mwenyeji maeneo haya?
Unasemaje wewe?
Na naomba kuuliza.
Hebu ongea shida yako bwana. Mimi hapa nimeshachoka na mzigo nimebeba ni mzito.
Samani, mimi ni mgeni maeneo haya. Nilikuwa nimekuja kumwangalia mwenyeji wangu. Sasa huyo mwenyeji wangu kabla sijamfikia nikapata shida, nimeibiwa kila kitu nilichokuwa nacho. Hata ile ramani niliyokuwa nategemea nayo imepotea. Kwa hapa sielewi nianzie wapi na niishie wapi.
Kwa hiyo umeibiwa hadi jina lake?
Hapana, jina lake sijaibiwa. Anaitwa Mzee Zora.
Mzee Zola?
Ndiyo. Mzee Zola ni baba yangu mimi.
Hii inawezekana. Hii inawezekanaje? Okay, sawa nifuate.
Samani dada, kwani napafahamu? Kama napafahamu nisubiri twende wote.
Peke yangu gizani, nikiomba ukweli ushinde mwisho.
Mbona mambo?
Poa za wewe.
Safi. Uko poa? Uonekane sasa hivi mtaani. Mbona umeadimika sana siku hizi?
Nipo, si unajua ya dunia. Safi, hata hivyo afadhali nimekuona, maana nimekutafuta wewe. Pia nilikuwa namtafuta Odo wako, maana nimemzungukia kwake siku zote sijaonana naye.
Kwa una shida na Odo wangu, si ndio?
Eh.
Kuna usalama kweli? Maana na Odo wangu tena kuna shida gani?
Mambo tu ya kawaida.
Kweli? Kuna usalama kweli hapo?
Usalama upo.
Au mambo yenu vikoba vikoba nini michezo michezo?
Umeanza na wewe wala, ila niliagizwa na Fami akaniambia na maongezi naye binafsi.
Basi hilo limeisha. Mimi jioni nikirudi tu mtaani nitafikisha taarifa kama zilivyo.
Haya poa.
Umeona?
Mm.
Au sio?
Urithi, mbona umleta maumivu hivi? Tamani amani iwe ndani ya familia, lakini leo machozi ndiyo mbona haki imekuwa mbali? Ninasimama peke yangu gizani, nikiomba ukweli ushinde mwisho.
Odo, juzi nilikuwa napita mtaani, nakutana na ndugu zake akina Fami.
Be.
Waliniulizia kuhusu wewe. Na mimi sikuelekeza chochote kuhusu wewe. Kwa sababu nilijua mambo ya mikopo yenu na mambo ya vikoba vikoba kwenda kuna tatizo.
Huyo mtu ananiulizia shida gani na mimi? Maana sinaga mazoea nao wale. Na kama masuala ya mikopo, sinajuaga mimi udo wako sinaga mikopo.
Nalijua hilo Odo, na ndio maana nikasema kwani kuna tatizo gani? Maana sio wao wanakuhitaji, ni yule kaka yao mwanasheria ndio anakuulizia.
Oh, kama ni Fami hamna shida. Maana kama mtu anakutafuta siku zote hizo, kutakuwa na shida. Kutakuwa na namna yoyote anahitaji. Basi mwambie mimi nipo. Kesho sitoki wala nini. Na wala sina safari.
Basi sawa. Basi hakuna shida Odo.
Sawa.
Mimi jioni nitapita pande zile au nitawapigia simu. Waje niwagie ramani mzima waje nyumbani.
Basi hamna shida, mwambie nipo.
Bye.
Urithi umebeba machozi ya wengi, kila urithi una namba ya damu.
Ah, Zungu. Zungu.
Oh, wa vipi mbaba?
Vipi mwanangu?
Wangu sina mzee.
Mimi nishajiandaa na kila kitu, nataka tuondoke tukamuonyeshe yule mtu aweze akatuletea dharau kama hivyo ujue.
Sikiza mwanangu. Sawa. Nilikwambia kwamba kila kitu naenda kufanyaje? Kukimaliza. Sawa? Kwa sio kesi. Kama upo fresh, twenzetu.
Sasa hapa haina kuchamba umbea mwanangu. Pizza alizoleta ni dharau ujue. Zungu tulia ujue, mimi nina ghadhabu ujue mwanangu, hapo unachukulia poa tu kwamba tuondoke tu ujue.
Twenzetu kamalizane naye yule mzee.
Usiongee sana.
Umeona? Asitaki mambo yawe mengi, twenzetu.
Haita dharau.
Historia ya maumivu.
Unajua Tifa, mimi najua magumu unayoyapitia. Na mimi kama mimi nilivyoambiwa na Zabiuna nimeumia sana. Alafu kama unavyojua kijiji chetu, ungefanya tu hicho kitendo ungetuingiza kwenye hatari nzito sana.
Nafahamu na watu walikuja wakanisihi, moyo wangu sasa umebadilika. Na kuhusu mdogo wangu wote namwachia Mungu. Kama yuko hai, dua zangu zimfikie, na kama pia amefariki, alale mahali pema peponi.
Siseme hivyo. Afu pia yule ni mtoto wa kike, huwezi jua labda yupo kwa wanaume au katekwa. Ila mimi imani yangu inanituma yuko hai na atarudi.
Sawa, nashukuru kwa hilo. Asante kwa kuja kunitembelea na kunifariji.
Haya, sawa.
Hivyo ndivyo ilivyo siku zote. Yaani hali kama unavyojionea kakaangu.
Sawa mdogo wangu, ila natamani sana nikutane nao ndugu zangu. Pia ile swala ulilonieleza la kuhusu ba mdogo linanitia ukakasi, lakini acha nisubiri arudi, nijue hatima yake ni ipi juu ya uliyonieleza, maana nashindwa kuelewa ulivyonieleza wewe na yeye, nashindwa kuelewa kabisa.
Yaani hata sijui itakuwaje. Ila kaka, mimi naomba usinihusishe kabisa kama nimekusimulia. Wewe subiria mwenyewe atakuja sasa hivi, pambane naye mwenyewe. Mimi hapo nimekupa mwongozo tu.
Sawa mdogo wangu, lakini kingine natamani nipeleke kwenye kaburi la baba nikalione. Kuhusu hayo mengine wewe achana nayo tu.
Sawa, ila haina shida yoyote. Wewe hapo cha msingi jiandae tu twende.
Najiandaa nini sasa? Wakati nguo zote nimeshaibiwa. Mimi hapa niko tayari, ni wewe tu twende.
Sawa.
Nani ataokoa familia hii? Nani atafungua siri zilizofichwa? Maana kila ukuta unasikia vilio na kila chumba kina historia ya maumivu. Urithi umebeba machozi ya wengi, kila urithi una namba ya damu. Leo wanacheka, kesho watanguka, maana ukweli hauwezi kufichwa milele.
Choka kulia usiku, machozi hayakauki. Natafuta haki yangu, lakini njia imejaa miiba. Baada ya baba kuondoka duniani, aliacha jina na mali nyuma yetu, lakini leo naona giza moyoni, nikipigania haki yangu kila siku. Najiona nateseka kwa mengi moyoni, anabeba mzigo usioonekana, anasimama kutetea urithi wa familia.